Mfungo wa sadaka ya upendo ni yenye imani ya kibali. Mfungo wa sadaka ya upendo ni yenye imani ya kibali. Leo nimeongeza katika sadaka ya upendo, hata mfungo na wenyewe ni sadaka, ni dhabihu takatifu. Tunapofunga tunajiweka kwenye utakatifu. Ni sadaka yenye kupendeza, maana unatoa mwili wako mwenyewe kuwa sadaka ya upendo. Kama umpendi Yesu, huwezi ukafunga, huwezi ukajihini, huwezi ukashindwa kichochote, ukaweza kichochote, kwa sababu unasema kwani mimi ni nani? Kwanza ninawafungia hata watu wengine. Unafunga hata maadui wanafanikiwa. Unajiuliza, kwani mimi ni nani? Kwa nini niteseke? Lakini nataka nikwambie leo hii, leo hii, leo hii, leo hii kuna vifungo ambavyo utakwenda kufunguliwa ndani ya neno la sadaka, na kwa ndani ya mfungo kuna vitu ambavyo vinakwenda kufunguka. Kila unayesikia kapata kibali huja kwa kutenda vema. Kutenda vema kuna kuletea kibali. Unapofunga unapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kuna mambo matano mazito katika somo hili. Jambo la kwanza ni mfungo. Mfungo na wenyewe ni sadaka. Mfungo ni sadaka, kwa sababu unafunga kwa ajili ya maeneo mbalimbali. Na wengine wanafunga, akifika jioni anakimbilia kula chakula, basi hujashukuru, hujamwambia kwa nini ulifunga. Lazima ueleze. Haya mambo yote yakiunganika, mtu anatenda kwa moyo wa kupenda, wala sio kwa lazima, kwa moyo wa kupenda. Na ukitimiza mambo haya yote, watu kuna majina watakayokupa. Wengine watasema we mchawi kwa sababu ya mafanikio yako. Jamani, kwenye kufunga tumeona, kwenye sadaka ya upendo tumeona jinsi tunavyofanikiwa, tunapata kibali, tunafunguliwa, imani yetu inaongezeka, kila jambo linakwenda kuongezeka, kunakuwa kuna utele. Na kipindi hiki ambacho pengine unatoa sadaka au unafunga, watu wanaweza kukuona kama chizi. Nataka nikwambie, kibali chako kinafunguka kwa viwango vya ajabu sana, kiwango ambacho hujawahi kuona kwenye maisha yako. Kuna mambo yanayotendeka kipindi hiki mpaka watu wanajishangaa, wananiuliza, mama, ulikuwa wapi toka zamani? Mbona ukuwa umetuambia kwamba kuna sadaka kama hii? Mbona ukuwa umetuambia kwamba kuna mfungo kama huu? Ulikuwa wapi? Mambo yetu sasa hivi yote yanafunguka. Watu wengine wanakuona kama chizi, lakini naambia unachizika kwa sababu ya Bwana Yesu, kwa sababu amenitendea mambo makubwa. Hivi vyote vyatoka wapi? Jishangae mwenyewe, vinatoka wapi kama sio Bwana, kama sio sadaka ya upendo? Je, mimi ningekuwa wapi? Tukiacha sadaka nyingine ambazo hazina viwango, hazina dini, lakini nataka nikwambie, ndani ya sadaka zako unazotoa, ukaamini na sadaka ya upendo, siku hadi siku unazidi kuongezeka, siku hadi siku viwango vyako vya imani vinaongezeka na utele ndani yako. Kuna vitu ambavyo unafunguka mpaka unashangaa, unajiuliza, hivi ni mimi? Kwa nini nilikuwa naishi kwenye mateso kama haya? Kwa nini nilikuwa naishi kwenye maumivu kama haya? Kwa nini nilikuwa naishi kwenye magumu kama haya? Kwa sababu Bwana anakwenda kufungua milango. Bwana anakwenda kufungua milango yako. Unapata kibali leo, pokea kibali leo cha uwezesho. Unapata kibali cha uwezesho. Unapata kibali cha uwezesho. Jambo gani linakutesa kwenye maisha yako? Jambo gani gumu kwenye maisha yako? Nataka nikwambie, anasema ni rahisi ngamia kuingia kwenye tundu la sindano, lakini sio mwanadamu katika ufalme wa Mungu. Lakini nataka nikwambie, hata hivyo leo kupitia kibali chako na sadaka yako na imani yako na mfungo wako, kuna mahali utapita hata maadui watashangaa. Kuna mahali utapita watu watabakia wanaacha midomo wazi. Kuna mahali utapita watu wote watabakia wanasema, jamani, huyu anatumika. Nataka nikwambie, kama unatumika, sema natumika kwa ajili ya Bwana. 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 Leo pokea kibali hicho leo. Pokea kibali hicho. Pokea kibali hicho. Pokea kibali, pokea kibali. Leo kipo kibali chako.
Kibali kinategemeana na wewe mwenyewe unasema nini, unafikiria nini, unaamini nini. Kuna kitu cha tofauti kabisa kinatokea kwenye maisha yako, kwa sababu Bwana akikupa kibali, nani aweza kupokonya kibali chako? Ni nani? Wacha Bwana, hili somo ni somo la tofauti kabisa. Kama unaamini leo unakwenda kutoka na kitu. Kama uamini utabakia na unyonge wako na vikofi utapiga namna hii, kwa sababu huna nafasi ya kibali, hujapewa kibali. Nataka nikwambie leo, nataka nikupe kibali, nataka nikupe kibali, nataka nikupe kibali cha uwezesho, nataka nikupe kibali cha urejesho, nataka nikupe kibali cha kufunguliwa. Unapokea kibali leo toka kwa Bwana Yesu mwenyewe. Leo anataka akupe kibali upya, akupe kibali hata ndani ya moyo wako, akupe kibali kwenye kazi yako, akupe kibali kwenye huduma yako, akupe kibali leo. Pokea kibali hicho, pokea kibali hicho, pokea kibali. Kibali kinaongeza imani. Imani inakuwa hatua hadi hatua. Imani inaweza kukuinua kwenda mahali popote. Imani inakuingiza hata kwenye moto. Imani inakuingiza hata kwenye gereza. Imani inakuingiza, yani hata kwenye gereza unaingia lakini unatoka bila mashtaka, bila jambo lolote. Imani inaweza ikakufanya kuwa mtu wa tofauti sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba katika kufunga na kuomba, hata kama unanena kwa lugha, jifunze na kutoa sadaka ya upendo. Hivi vitu lazima vyote viambatane kwa pamoja kusudi upate kibali. Katika kibali lazima ujitofautishe na wengine. Usijione wewe, sio kwa kuringa, sio kwa kutembea, sio kwa kuongea, lakini ndani ya moyo wako hebu jione kwamba mimi katika eneo hili, katika mtaa unaoishi, katika kijiji unachoishi, sema kwamba mimi peke yangu, hakuna aliyekuwa kama mimi, mwenye viwango kama mimi hayupo. Sio kwa kuweka bango wala kwa kudharau watu wala kwa kuwatangazia wewe mwenyewe nafsini mwako sema, katika mtaa wangu hakuna mtu mwenye kibali kama mimi. Mimi tu peke yangu. Hata wakihangaika na mambo, sema tumuulize nani, nani atatusaidia. Wakifika kwako usiseme mimi mwenyewe ndani watoto wangu wamelala na njaa. Si unasikia wanalia, wajukuu wao wanalia, hawana chakula. Sikiliza. Neno lako laweza kuwa dawa kabisa, likatosha, likaponya, likaokoa. Kwani kwa maneno yetu tunaua, kwa maneno yetu tunaumba. Sasa kitu gani kitakachokushinda? Kuna maneno mangapi tunaongea kuua? Kuna maneno mangapi tunaongea ya kuumba? Tumepewa mamlaka ya kuumba. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa tofauti kabisa katika maisha yako. Tena mimi nasemaga hivi, mwana welfare, popote utakapoishi, nataka nikwambie wewe unakuwa ni mtu wa tofauti kabisa kabisa. Hata watu mara nyingine wanasema unaringa, lakini uringi ni kwa sababu ya vitu vingi vingi ulivyokuwa navyo kwenye maisha yako. Nataka nikwambie uko mahali sahihi. Simama kwenye zamu yako. Acha kuigaiga vitu vya kigeni. Ni ushamba. Neno kufunga linatokana na neno la Kiyunani ambalo linaitwa nestove. Nestove. Andika hivyo hivyo spelling zake. Nestove. Maana yake ni kutokula na kunywa. Kufunga ni kubadilisha mambo yaliyoshindikana. Kufunga ni sadaka. Lakini anasema pamoja nayo kufunga na kuomba. Mimi nakwambia hivi, kufunga na sadaka vinaweza vikakutoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. La, huwezi kufunga kwa sababu za kidaktari, unaweza ukatoa sadaka, ile sadaka ikasimamia. Nataka nikusisitizie kwenye kufunga na kuomba, hasa zaidi sana kufunga na sadaka. Kufunga na nini? Na sadaka ni vitu hatari sana kwenye maisha yako. Sisemi ukiwa nacho usifunge, kwa sababu unacho utatoa sadaka. Hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Tumekwenda kuona matokeo mbalimbali kipindi hiki cha mfungo na kipindi hiki cha sadaka imekuja. Tulianza na sadaka kuja kuongezea na mfungo. Tunaona watu wanafunguliwa dabo dabo. Kuna mambo ambayo hujawahi kuona, kuna maisha fulani unayoishi bila hata kujielewa. Unajiuliza, mbona maisha haya, mbona zamani nilikuwepo lakini mbona haikuwa hivi?
Tunafunga ili kusudi tuweze kusamehewa, tuweze kuwasamehe hata wenzetu, hata kama kulikuwa kuna jambo. Kipindi hiki hebu achilia ndani ya moyo wako, utakwenda kumwona Mungu akifanya mambo makubwa. Usibebe maumivu, usibebe machungu, usione kila mtu unayemuona. Kipindi hiki ni kipindi cha yaani Mungu anatushepu, anatutengeneza upya. Ni wakati wa matengenezo. Tunatengeneza taifa letu, tunatengeneza kanisa letu, tunatengeneza familia zetu, tunatengeneza kila kazi, hata shughuli zetu za mikono. Kipindi hiki cha kufunga na kutoa sadaka ni kipindi cha kushuhudia watu, ni kipindi cha kuwaleta watu, ni kipindi cha kufunguliwa watu, ni kipindi cha watu kuwekwa huru. Usiseme mimi kwanza. Kuna mtu ana tatizo lake, mpaka kwanza la kwangu liishe kwanza. Tatizo langu likiisha ndio nitaanza kushuhudia watu. Mimi mwenyewe nitashuhudiaje watu tatizo langu halijaisha? Haliishi ng'oo.